Mtoto. Yaani bila mtoto au bila kushika mimba. Bila kushika mimba. Yaani kusema alikaa bila kulea mtoto, manake hakupelekewa hata wajirani. Sikia? Miaka 8. Usifikiri ni halisi, yaani na hata kwa hivi nikupe namba yake tumpigie sasa hivi. Ulikaa miaka mingapi? Siri ya yule dada alijiambatanisha na madhabahu. Maana yake akipata muda kwa mchungaji, kudeki, fanya nini, fanya nini, siku za semina, kama hizi. Akiwa na muda, anashafika kwa mchungaji. Nitume sokoni kama kuna jambo au nifanye nini, akakaa pale miaka 8. Yule dada kilichomsaidia alikuwa pamoja anatumika kanisani na huku anazidi kumwongea mtu, baba, sijashika ujauzito. Anadeki nyumbani kwake, wageni wa semina wakija, anatumwa dukani, ananunua nini, ananunua nini, anapikia chai kwa mchungaji, anafua nguo za wale wageni wa semina, nini na nini, lakini akiona baba ametulia, anaenda, baba, sijashika mimba, baba. Bwana ndio anamshindilia mzigo, anamwambia mchungaji anamwambia neno moja tu, sio na wasiwasi, utashika mimba. Sio umeolewa kwa halali, utashika mimba.
Amen.
Alikuwa mchungaji hana ama mimba neno mengi. Na sio mchungaji kwamba labda mimi ni wa jirani, ndio alikuwa mchungaji wangu mimi hapo Msasani nilipokuwa hapo zamani. 90 mpaka 2010. Kwa hiyo alikuwa mshirika mwenzangu. Anatumika lakini kuna muda anakwenda baba, anaongea na ile baba, sina mtoto. Mwanangu, sio na wasiwasi. Unajua mchungaji akishakwambia kitu, amini. Sio.